Vipi mtazamaji wa Swahili Times, karibu sana kwenye The Document. Jina langu ni Doreen na leo nimekuandalia namna ya kuonekana maridadi, namna ya kuwa na muonekano mzuri, how to look stunning. Yes, ungana na mimi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka pale nitakapokuaga. Kila mtu anapenda kupendeza, hakuna mtu ambaye hapendi kupendeza, kwa sababu kuonekana maridadi kuna kufanya uwe na furaha. Ili kuonekana na muonekano mzuri na maridadi kila wakati, cha kwanza kabisa unachotakiwa kujua ni umbo lako na mavazi unayotakiwa kuwa nayo katika kabati lako. Hii ni baadhi ya mitindo ambayo itakufanya kuonekana maridadi kama tu utaijaribu. Ikiwa una shati la mikono mirefu au shati la jeans, unaweza kulikunja mikono yake na kulichomekea. Lakini pia unaweza kulivaa kwenye jeans raba pamoja na miwani itakayokufanya uonekane maridadi. Katika kila vazi lako la kila siku, unaweza kuvaa angalau nyongeza moja, iwe ni mkufu, hereni au pete kubwa, au yote niliyokutajia. Wekeza katika miwani ya jua. Kitu kingine cha lazima kwa wenye nia ya mitindo ni miwani ya jua. Miwani ya jua ya paka imekuwa maarufu katika miaka michache iliyopita, lakini unahitaji kuchagua kile kinachoonekana vizuri zaidi usoni mwako. Kuwa na mitindo tofauti, nani anaweza kujua bwana? Labda unaonekana bora katika jozi ya miwani ndogo za duara. Siku moja moja unaweza kuegesha koti lako kwenye mabega yako. Huu ni mtindo wa kuvutia unaoonyesha hisia za kweli za umaridadi. Kwa kujaribu staili hii, unaweza kuvalia viatu virefu, yani heels na sunglasses. Hizi ni miwani ya jua. Staili hii huvaliwa zaidi ofisini au kwenye mkutano wa kibiashara. Jaribu kuifunga shati yako kwa mtindo huu utakaokufanya uonekane vizuri, na hii unaweza kuivalia kwenye jeans au hata sketi. Naelewa utataka nywele zako ziwe maridadi pia. Tengeneza mtindo wa nywele zako kulingana na sura yako. Nywele zinapaswa kuonekana vizuri zaidi. Pia, badilisha mtindo wako wa nywele kila mwaka. Unaweza kubadilisha rangi au kukata nywele zako kabisa. Kuwa na vipodozi pamoja na makeup simple kabisa inayoendana na rangi yako, pamoja na lipstick itakayoongeza mvuto zaidi. Midomo ni sehemu ya kipekee kwa kuwa hii inaweza kuwa njia nzuri ya kuongeza mvuto zaidi kwenye vazi kama vile nyekundu au rangi yoyote inayokuvutia. Ingawa inaweza isionekane wazi, lakini harufu inaweza kusaidia sana kukuza jinsi gani watu wanavyokuchukulia. Jitahidi uwe na harufu nzuri kila wakati kwa kujiweka safi na nguo zako, lakini pia zingatia kuongeza manukato zaidi. Pengine unaweza kufanya nguo za bei nafuu zionekane za bei ghali, lakini kuwekeza katika baadhi ya bidhaa za bei ghali kunaweza kuwa wazo zuri zaidi. Kuwa na idadi ndogo ya vitu vizuri zaidi ni vyema kuliko kuwa na idadi kubwa ya bidhaa zinazoonekana nafuu zaidi. Zingatia mavazi na sehemu unayokwenda, mfano ofisini. Ikiwa unahudhuria mkutano rasmi wa kibiashara, unaweza kuvaa suti, viatu na tai, sketi ya penseli au suruali ya kitambaa na shati. Hiyo itafaa, ila kumbuka usivae jeans wala sneakers. Ikiwa unahudhuria katika tukio rasmi au cocktail, unapaswa kuvaa vizuri zaidi kuliko unavyofanya kila siku. Jaribu kujitenga na mavazi ya satini au hariri. Unaweza kuvaa suti ya rangi nyeusi, gauni refu na viatu virefu, lakini usivae jeans wala nguo inayobana sana au fupi sana. Katika mavazi ya kawaida, yani casual, unaweza kuvaa katika mikusanyiko ya kirafiki, barbecues, karamu za kufurahisha nyumbani, yani parties, matembezi yasiyo rasmi ya chakula cha jioni au hata safarini. Kwa leo nimeishia hapo, mtazamaji wa Swahili Times, nilikuandalia jinsi ya kuwa na muonekano mzuri kila wakati. Jina langu ni Doreen, usisahau kusubscribe, kulike na comment pia, kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa Swahili Times.